Hicho ndicho kitu cha ajabu kabisa. Hayupo mwanadamu atakaye ikisema kwamba sasa leo ni mwisho wa wewe kuwepo katika mwili. Wakati unapoondoka huwezi kusema nabaki. Huwezi kusema hivyo. Uwezo na uweza wa kutoka katika mwili uko chini ya mamlaka ya Mungu peke yake. Ndio maana wakati unatoka, ondoka. Na Bwana anasema unajua baada ya kufa ni hukumu. Ni kwamba jinsi ulivyoishi ndivyo utastahilishwa. Uongo wa wanadamu anasema kuna sasa huyu mtoleeni sadaka nyingi aende mbinguni. Hai ni hekima ya wanadamu. Lakini taratibu za Mungu ameshasema hivi, baada ya kufa ni hukumu. Maana baada ya kufa mtu atavuna alichopanda. Na yote yamezungumzwa humu. Kwa hiyo maisha tunayoishi tunapaswa kuishi kuliishi neno. Unaona? Kwa sababu ndimo kuliko na baraka zetu. Ili wakati, maana Yesu akasema hivi, kama wewe si mwaminifu kwa mali ya wengine, nani atakupa iliyo yako mwenyewe? Jifanyieni urafiki kwa mali ya udhalimu, ili ikiisha au akiwakataa basi wakaribishe. Maana anaonyesha kwamba zamu yako ikiisha basi ujiendee kwa Mungu upumzike. Lakini kama haukuwa mwaminifu kwa mali ya mwingine, nani atakuweka kwa iliyo yako mwenyewe? Haya yote yamezungumzwa kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo maisha ya kiroho kadri unavyoishi, jua ya kwamba kuna ukweli huo. Duniani hawajui hilo. Duniani wamefumbwa. Ndio maana sisi tumetoka kule duniani, Mungu akatujalia tuko humu. Sasa tunatakiwa tujue ukweli inayoambatana na neno la Mungu, sio vinginevyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka imezungumzwa katika maelezo tofauti tofauti mengi, kuona jinsi gani ambavyo moyo wangu unapaswa kuelewa kwa kiwango gani ninampenda Mungu, na nikijua ya kwamba nikimaliza mwendo wangu nikaribishwe nikapumzike. Hauwezi kupumzika wakati ukiwa duniani, huonyeshi ushirikiano wowote, hauna muunganiko na Mungu, ila una dhuluma juu ya Mungu. Utawezaje kumwona Mungu? Utawezaje kukaribishwa? Mungu atahusikaje na wewe? Saa ngapi atatuma gari kulingana na utumishi wako? Saa ngapi atatuma malaika kulingana na utumishi wako? Saa ngapi atatuma malaika wa sifa kuja kukutwaa kulingana na utumishi wako? Wakati umeishi umemdhulumu. Anasema mmelaniwa nyinyi. Hello? Ndio maana katika maisha ya kiroho tunapaswa kuwa waangalifu kuliko tunafikiri. Hatuko katika maisha ya kiroho kutimiza mradi niko humu ninaweza kuombewa, Mungu akanibariki. Hatuko kwenye misingi hii. Tuko hapa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Mambo mengine ni ziada. Na Bwana anaabudiwa na nani? Anaabudiwa na watu waaminifu waliolishika neno lake. Hawa ndio wana sifa mbele za Mungu, na Mungu anajivunia hao. Ndio maana anamwambia shetani, umeona fulani pale Makoko, huyu ni mtumishi wangu. Sema, huyu mtumishi wako Unipe nafasi nikavuruge nyumba yake tuone kama kweli asipompiga mangumi yule mama. Anamwambia nenda. Anakuja anakutana, anafika pale anafanya fujo. Hekima ya Mungu inakuwepo, kinywa kinakamatwa. Mtu ananyamaza kimya kama haelewi, kama ana akili. Kumbe ni neema imetoka kwa Mungu.